Karibu Tuzo Online.
Safari ya siku moja, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wanaanza kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kupata sare ya bao 1-1 wakiwa ugenini dhidi ya Medeama. Sasa wamefika nyumbani na wanajipanga tayari kwa ajili ya mchezo unaofuata wakicheza na hao hao Medeama, lakini kwa hivi sasa ikiwa ni katika uwanja wa nyumbani. Wachezaji taratibu wanaanza kutoka na mchezaji wa kwanza kabisa wa klabu ya Yanga ambaye anatoka ni Mwamba Jonas Gerard Mkude ambaye amesajiliwa na klabu hiyo ya Yanga kutokea kwa watani. Licha ya kuwa matokeo ambayo wameyapata sio matokeo waliotarajia, lakini wananchi ni kama wamepata nguvu hivi baada ya kuyaona matokeo ya Al Ahly na klabu ya CR Belouizdad. Huyo ni Jezi Ducapel Moloko, winga teleza, mwamba kweli kweli. Kabla ya mchezo wa tarehe 20, wananchi watakuwa na mechi tarehe 16, mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo watapaswa kucheza ili kwenda kwenye mchezo wa pili ambao watacheza. Na huyu ni mwamba mzee wa kuchomekea Max Nzengeli akiwa anaitwa na mwenzake Jesse Ducapel Moloko. Nilikuwa na kujuza kwamba wananchi watakuwa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utachezwa tarehe 16 saa 12:30 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex kabla ya kurejeana tena na Medeama, mchezo ambao watachezwa Disemba 20. Na huyu ni Mudathir Yahya Abbas, lakini nyuma yake ni Ibrahim Bacca, moja ya beki ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana na amekuwa akiimbwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Magolikipa wa klabu ya Yanga Abutwalib Mshery pamoja na Djigui Diarra ndio ambao wametoka hapo, na unaona Djigui Diarra huyo, lakini Abutwalib Mshery yeye amerejea tena ndani. Kuna kitu inaonekana amekisahau. Ni sehemu ya magolikipa ambao wamekuwa wakihudumu katika kikosi cha Yanga. Abutwalib sio golikipa ambaye amekuwa akipata nafasi sana, tofauti na Djigui Diarra ambaye ndiye golikipa namba 1 wa kikosi hicho. Wananchi wanakuambia refa wa mchezo amewafanyia dhulma kubwa sana kwa kile ambacho kimetokea kule Ghana. Wachezaji wa Yanga bado wanaendelea kuwasili akitoka moja moja. Daktari Khalid Aucho akiwa na Kennedy Musonda, striker huyo wa kikosi cha Yanga. Lakini pia huyu ni Skudu Makudubela, nyuma yake akiwa pia Konkon. Skudu Makudubela naye amekuwa hapati nafasi sana. Konkon mwamba huyo hapo alitoka na mabegi mengi, lakini amerejea na kule Ghana alipata nafasi ya kucheza kidogo angalau. Je, wananchi watafanikiwa kupata alama tatu dhidi ya Medeama kwenye mchezo wa marejeano? Mashabiki wa Yanga wamejitokeza pia usiku huu. Unamwona shabiki wa Yanga hapo akiwa na Abutwalib Mshery akiwa anahakikisha kwamba amemsindikiza, lakini pia nahodha Dickson Job, Kibwana Shomari na mfungaji wa bao ambalo likataliwa Nickson Kibabage ni marafiki na mara nyingi wamekuwa wakiongozana. Ukiwaona kwenye msafara popote pale utawaona wakiwa watatu. Yao yao beki namba 2 taalamu na amekuwa gumzo pia na yeye, lakini amekuwa kwenye kiwango bora sana. Shomari Kibwana alisema kazini kwake kuna kazi sio bure, na huyo ni meneja lakini pia kocha wa kikosi cha Yanga Gamondi, na Pacome Zouzoua alisababisha Yanga wapate bao. Aziz Ki pia huyo hapo. Wachezaji wa Yanga hawa ambao Wamekuwa na msaada. Aziz Ki hakupata nafasi kwenye mchezo ule, lakini alicheza kwa dakika chache alizozipata. Mashabiki wengi ambao wamejitokeza kuja kuwapokea wananchi usiku huu, wenyewe wanasema waliridhika na kile ambacho walikifanya uwanjani, na unaona sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga nao wakiwa wanaendelea kuwasili hapa airport.
Kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kama huo mchezo mwingine wa marejeano dhidi ya Medeama imesharejea. Hizi ratiba zimekaa ama bado mambo
Kwenye msimamo bado wananchi wanaburuza mkia wakiwa na alama 2, na kama ambavyo nimekujuza matokeo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye kundi lao bado yamekuwa yakiwapa matumaini. Walipokuwa wanaenda kwa Medeama walitamani kuhakikisha wanaibuka na alama zote. Huyu ni golikipa Metacha Mnata ambaye anashuka kwa hivi sasa. Wananchi walikuwa wanatamani kuona wanapata alama zote tatu wakiwa ugenini, lakini mambo yakawa tofauti. Refa ambaye alichezesha mchezo wa Yanga amekuwa gumzo kweli kweli. Wananchi goli ambalo lilifungwa na Nickson Kibabage wanaona ni goli ambalo lilikuwa halali kabisa kwa wao kulipata, na kuna maamuzi ambayo wanaona hayakuwa sahihi. Salma Bakari Shua Boy pamoja na Faridi Musa ndio wachezaji wa Yanga ambao wanapita kwa hivi sasa. Sio wachezaji ambao wamekuwa kwenye kikosi kwa siku za hivi karibuni, na huyu ni meneja Ali Kamwe akiwa na mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa usiku huu.
Jan.
Thank you.
How was the game so far? You get the result 1-1. How was the game?
Good and bad. I think we played well. We deserved to win, but the officiating was not very good, and they denied us victory. Clear goal from Nixon.
Yeah, so far now you're back in Tanzania. Now what is your next mission?
No, the next mission, inshallah, we have to take 3 points. If we don't, then it will be difficult. Now, inshallah, 3 points.
Have you spoken to your players after the last game?
That's the job of the coach. But yes, we spoke to them in the dressing room just to encourage them.
Okay, thank you and congratulations, Mr. CEO.
Asante.